Yangu.
Kwa jina lingine unasema Bwana afanyeje?
Asifiwe.
Asifiwe. Sawa, kwa mimi najua Kiswahili. Unaposema Bwana asifiwe, ina maana mimi nina watoto.
Amen.
Sasa unaniombea mimi wale watoto wasife.
Ndio. Ni Biblia gani ilipoandika namna hivyo watoto wasife?
Hujanielewa. Yaani ni hivi Emmanuel, unaposema Bwana asifiwe, yaani ina maana Yesu ana watoto.
Naam.
Sasa unamwombea dua wale watoto wasife,
Au wasipatwe na misiba, yani watoto wa Yesu
wasipatwe na msiba.
ndio ile Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe, yaani asipatwe na msiba Yesu
Unaamini kwamba duniani kuna mpinga Kristo?
duniani. 24:24 Mathayo.
Kwa maana watatokea Wakristo wa uongo.
Mpe Emanueli. Emanueli, wewe Muislamu
Naam. Mimi nimeokoka, nampenda Bwana Yesu.
sawa, mpe huyo. 23:19 Mathayo 19:23.
19:23. 19:23 Mathayo. Anampenda Yesu.
Unampenda Yesu,
Naam Baba. Yesu akawaambia wanafunzi wake, amin nawaambieni ya kwamba jamani, itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu ya sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakisema, hivi Bwana Yesu, ni nani basi awezaye kuokoka?
mpe Emanueli.
Naam.
Wanafunzi wanamuuliza Yesu kwamba ni nani awezaye kufanyeje?
Kuokoka.
Mpe haya,
Yesu akawakazia macho.
mpe. Aliyekaza macho nani Emanueli?
Yesu
Mpe haya.
Akawaambia Bwana Yesu, kwa wanadamu hilo haliwezekani.
Mpe Emanueli. Emanueli, Yesu anasema kuokoka kwa mwanadamu haifanyeje?
inawezekana. Kwa Mungu. Soma maandiko Marko Mtakatifu.
Emanueli,
Soma Marko Mtakatifu 16 mstari wa 16.
Subiri kwanza Emanueli, taratibu kwanza rafiki yangu. Emanueli nawe naye bana, taratibu. Ya haya, hebu rudia tena andiko hilo.
Baba, msikilize Yesu unayempenda, unayempenda ndugu yangu, msikilize anavyosema katika 19:23 Matthew.
Msikilize Yesu.
Yesu akawaambia wanafunzi wake, amin, mimi Yesu nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Nawaambia tena, ni rahisi ngamia kupenya tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi wake waliposikia walishangaa mno, wakisema, hivi Bwana Yesu, ni nani awezaye kuokoka?
Ndiyo.
Yesu akawakazia macho.
Akawaambia, hilo la kuokoka kwa wanadamu haliwezekani.
Ndiyo. Mpe rafiki yangu Emanueli. Subiri Emanueli, nisikilize mimi.
Na kusikiliza.
Unamwamini Yesu?
Na muamini, maana ameandika katika Injili ya Marko Mtakatifu 16 mstari wa 16, aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Aliwahi kusema
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
ndiyo.
Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawazuru.
Ndiyo. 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 Subiri hapo hapo Emanueli. Ya haya, chukua chini hapo. Haya, hiyo hapo sumu ya panya, hii sumu ya nani hiyo? Mtolee haya, kunywa tuone. Haya, umetoa mwenyewe hiyo hapo.
Sallallahu ala Muhammad. Takbir! Emanueli! Yaya! Yaya! Baba maiki. Emmanuel.
Naam.
Hebu tusikilizane ndugu yangu, hebu tusubiri Uislamu. Aya ile katoa mwenyewe Marko 16:16. Takbir Uislamu.
Waislamu, mwenyekiti anaongea jamani, hebu msikilizeni mwenyekiti jamani.
Tusikilizane Waislamu.
Sikilizeni mwenyekiti.
Yule ndugu yetu mimi nifikia aya hii alitoa Ustadhi Mazinge, kumbe yeye mwenyewe ndio katoa ile aya. Ya haya irudie kidogo kidogo hiyo aya. Kidogo kidogo ndugu yangu.
16 16 16 Marko inasema aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Mpe mic. Emmanuel, Yesu anasema aaminie na kubatizwa atafanyeje?
Ataokoka.
Sawa kabisa, mpendelee haya.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
Ndio.
Kwa jina langu watatoa pepo.
Watu waliobatizwa waliokoka watatoa nini? Yesu anasema Amen.
watatoa pepo.
Mpe maiki.
Ile kwa jina la Bwana Yesu, pepo toka.
Msaidie maiki haya huyo. Ushatoa pepo Emmanuel?
Nimeshatoa pepo, nimeombea wagonjwa.
Sawa kabisa.
Wakapata afya.
Sawa kabisa, mtaendelee.
Watasema kwa lugha mpya.
Je, watu waliokoka watasema kwa lugha?
Shandara kashikarora kashindara kasharara karoka. Alura kashindara kasharara kasharara kasindara.
Sawa, tumesikia.
Shandara kasharara kapasandara.
Sallallahu ala Muhammad. Mpe maiki ya haya.
Baba,
Endelea na haya.
watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka.
Mpe maiki. Yesu anasema watu waliokoka watashika nini?
Watashika nyoka.
Ushawahi kushika nyoka?
Kwa imani naweza kumshika nyoka.
Mpe maiki aendelee.
Hata wakinywa kitu cha kufisha.
Mpe maiki. Kitu cha kufisha ni nini?
Ni sumu
hiyo. Hiyo hapo juu ya meza ya haya, mpe anywe.
Kwa imani.
Kunywa.
Kwa imani.
Hiyo hapo hiyo.
Wewe subiri.
Ya haya. Mpe sumu anywe awe kaokoka.
Wewe acha. Wacha.
Emanueli. Emanueli.
Naam.
Yesu anasema watu waliokoka hata wakinywa vitu vya kufisha vitamfanyeje?
Akita wazuri.
Sumu hiyo hapo meza mpe.
Hiyo acha bwana.
Ya haya. Ya haya. Ya haya. Ya haya.
Chukua maiki. Unayo sumu?
Sumu hii hapa.
Mpe Emanueli anywe.
Chukua.
Sallallahu ala Muhammad. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu Waislamu na wale ndugu zetu wa Kristo, mnaona kama hawa watu tapeli. Mambo ya kusema lugha mpya gwere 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 sijui nini. Sumu hiyo hapo totoro. Ya haya. Mpe sumu anywe.
Ya haya, mpe sumu.
Wameangusha walokole kunywa. Kunywa sumu hii hapa. Wewe kupa mchezo.
Ya haya.
Baba.
Ya haya. Anaangusha watu gani?
Anawaangusha walokole wenzake.
Mpe sumu.
Akunywa. Kunywa.
Imani wewe huna, hujaokoka.
Na wengine jangwani hapo.
sumu hiyo Emanueli. Ya haya, mpe maiki.
Amefunga mdomo.
Emanueli. Ya haya, mpe maiki. Emanueli. Emanueli.
Naam.
Sikiliza ndugu yangu, unajua hapa tusifanye mchezo. Hapa tunazungumza neno la Mungu. Sawa?
Kumwogopa Mungu.
Sawa, tulia basi, tulia.
Maana tumeambiwa katika
Subiri kwanza, mimi namaliza wewe utasema. Sawa, hapa tunazungumza maneno ya Mungu.
Sawa.
Wewe umekuja hapa umetuambia umeokoka. Kumbe Yesu anatuambia watu waliokoka watashika nyoka, watasema kwa lugha mpya, hata wakinywa vitu vya kufisha havitawadhuru. Kwa sababu wewe mwenzetu umeokoka, tuonyeshe basi. Ya haya, mpe sumu.
Chukua.
Tumsalie mtume. Sasa Emanueli, Emanueli.
Naam.
Kwa kuwa Yesu amesema watu wenye kuokoka wakinywa sumu hawezi kufa,
Ni neno la Mungu.
Ndiyo, Waislamu akaona kuokoka kumbe kazi, kwa sababu anajua mtu tu akinywa sumu atafanyeje. Kwani Emanueli, kazi ya sumu ni kufanyeje?
Naam. Kazi ya sumu ni kuua.
Ni kuua. Kwa hiyo Yesu anasema wale waliookoka wakinywa sumu watafanyeje?
Unaamini Yesu alisema kwa mifano?
Ndiyo nasema
Akionyesha mifano, kama mtakuwa na imani mtaweza kufanya jambo na msizurike.
Sawa. Waislamu, wewe ulivyoambiwa useme kwa lugha mpya, ulisema kwa mfano au ulisema lugha mpya?
Nilisema lugha mpya.
Wewe imani unayo ya kuokoka?
Nimeokoka.
Mpe sumu ya haya.
Hata hapana.
Yaya. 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 Chukua mic, hamna kuokoka. Waraka wa kwanza wa Yohana 1:7.
1:7, waraka wa kwanza 1:8.
1:8.
1:8, waraka wa kwanza wa Yohana 1:8.
Wewe ungekunywa tu ungeona na tai yako, kama ungepinduka hapo chali na tai yako hiyo.
Duniani kuna
Inasema bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi.
Ndiyo.
Na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Tukisema kwamba hatuna dhambi, Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe.
Ndiyo. Ndiyo. Mpe Emanueli. Emanueli.
Naam.
Kitabu kinasema mkisema hamna dhambi mnamdanganya nani?
Tunajidanganya wenyewe.
Takbir. Kwa sababu gani mnajidanganya? Subiri Emanueli. Msikilize Yesu mwenyewe kwa sababu mnajidanganya. 24:9 Mathayo.
24:9 Mathayo mtakatifu. 24:9 Mathayo.
Inasemaje? Kwa sababu mkitangazia Waislamu mmeokoka. Andiko linasema mnajidanganya kwa sababu Yesu alisema hayo maneno. Alisemaje?
Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu.
Ndiyo.
Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana.
Ndiyo.
Na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi.
Ndiyo.
Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa.
Ndiyo.
Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka.
Ndiyo. Emanueli.
Naam.
Umekwenda shule kidogo?
Wewe uliza.
Nauliza.
Ndiyo.
Future maana yake nini?
Naam.
Future.
Hebu subiri kidogo, labda unampeleka mbali. Anazungumza hivi, mtu yeyote kikawaida anapozungumza anazungumza future tense na past tense. Andiko hilo linazungumza future tense au ni past tense? Hiyo hapo.
Mlokole na lugha ya mbinguni hapo nyinyi mnasema mweupe.
Mnasema mweupe, yule kasema kama
Mpe maiki. Ni hivi ndugu yangu.
Naam.
Mtu anapozungumza kawaida huwa anazungumza mambo yajayo au mambo yaliyotokea au yatakayotokea. Andiko linazungumza yatakayotokea, yajayo au yaliyotokea. Andiko hilo hapo.
Yatakayotokea.
Rudia hiyo andiko ya haya.
Rudia andiko.
Mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka.
Mpe Emanueli. Emanueli.
Naam.
Ukisikia atakaye wakati gani?
Yaani ni baadaye.
Ni baadaye. Yesu anayesema atakayevumilia mpaka mwisho ndiyo atakaye.
Nataka kuuliza.
Kwanza unajibu. Yesu anasema hivi, atakayevumilia hadi mwisho ndiye atakaye
mwisho wa mimi nitajibu.
Hebu subiri kwanza. Unajua unapoulizwa swali ndugu yangu, ujibu swali vile mhubiri anakuuliza. Anakuuliza hivi, wewe nani jina lake nani yule anaitwa?
Emmanuel.
Emmanuel. Emmanuel atakwenda Morogoro. Ushakwenda au bado?
Bado.
Emmanuel ataokoka. Umeshaokoka au bado?
Nimeshaokoka.
Ataokoka.
Nimeshaokoka.
Ata. Subiri, subiri MAZINGE. Wewe umeokoka tayari?
Ndio.
Umeokoka au utaokoka?
Nimeokoka.
Sawa. Yesu anasema atakayevumilia mpaka mwisho ataokoka. Ni tayari au bado?
Sasa tusome.
Kwanza unajibu.
Niulize na mimi swali.
Kwanza kabla ya kuuliza, mwenyekiti anasema, Yesu anasema hivi, atakayevumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Tayari bado?
Alafu yule swali kwanza, pengine yule bwana alizi wa mkoa.
Niulize na mimi swali langu. Hilo ni neno la Mungu.
Vyo vya kupewa hivyo. Na unauliza swali, jibu swali. Anakuuliza hivi, mtu akisema ameokoka, ataokoka, ataokoka, ni tayari au bado?
Emmanuel, mathalani na hebu sikiliza.
Nakusikiliza. Ndio.
Alikwenda, anakwenda, atakwenda. Umeona? Alikwenda ni past tense, anakwenda ni present tense, atakwenda ni future tense. Sasa Yesu anasema atakayevumilia hadi mwisho ndiye atakayeokoka. Wakati gani?
Sasa.
Sasa hivi saa 3 kasorobo. Unatakiwa wewe ujibu swali
Ndio nimesha kukujibu hivyo.
Kwamba
maana yake neno la Mungu linasema hivi, wakati uliokubalika ndio sasa, na tazama siku ya wokovu ndiyo sasa.
Aha, siku ya Subiri.
wokovu neno la Mungu pia.
Siku ya wokovu ndio Ndio.
sasa.
Wakati aya gani hiyo?
Mtume Paulo kwa
Mtume nani?
Paulo kwa Warumi.
Anaangalia cheti kwanza.
Haya, toa cheti. Takbir.
Hivi mimi nashangaa kitu kimoja. Hivi mnapokuja nyewe kutoka majumbani mwenu kuja hapa kuuliza maswali, hivi kweli mnajiandaa au mnakurupuka tu? Mnakurupuka tu usingizini basi.
Nauliza, ni waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorintho wa pili mlango wa 6 mstari ule wa 2. Nitasoma.
Soma.
Kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama wakati uliokubalika ndio sasa, tazama siku ya wokovu ndio sasa. Ni neno la Mungu.
Sawa, nini? Haleluya. Anayesema hapo nani?
Ni Yesu.
Hapo mtume nani?
Paulo.
Na kule niliyekupa mimi anasema atakayevumilia hadi mwisho ndiyo atakayeokoka. Anasema nani?
Anasema Yesu.
Yesu na Paulo nani mkweli?
Yesu Paulo amepewa mamlaka na Yesu kama mwanafunzi.
Sio swali langu.
Kama ni mtume.
Wa nani?
Ni mtume wa Yesu.
Andiko.
Hebu subiri, subiri, subiri MAZINGE kwanza. Unajua Emmanuel,
Naam.
Unasikia maswala nakuuliza?
Nakusikia.
Kakwambia utoe nini?
Lakini andiko si unalisikia nilivyosoma?
Paulo. Mimi ninavyoelewa, wewe umesema Paulo ni mtume wa Yesu, sawa? Sawa.
Sawa.
Andiko.
Paulo unajua
sallallahu Muhammad. Emmanuel, sasa hivi hakuna jua wala mwezi.
Naam. Sawa.
Unatakiwa ujibu swali. Paulo ni mtume wa Yesu.
Paulo wa nani? Wa Yesu. Andiko.
Andiko.
Sasa mimi napenda kujua hapa tunapokuja muhadhara
Ngoja, ngoja. Hawa Waislamu wanataka kujua kwako wewe umeokokaje, sio wewe ujue kwetu. Paulo ni mtume wa Yesu. Andiko. Kutubi.
Pamoja na
Ya.
tuweke
Angalia hiyo sasa.
Sikiliza.
Mtu anayetakiwa kuokoka, unasikia Paulo?
Paulo.
Paulo, mtu anayetakiwa kuokoka anatakiwa afanye kazi hii ya haya 4:23 Mathayo.
Naam. 4:23 Mathayo.
Anayetakiwa kuokoka afanye kazi hii.
Afanye kazi hiyo.
Sikiliza maneno mazuri ya Bwana Yesu yaliyomo katika Mathayo 4:23.
Inasema, naye Yesu alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu.
Maliza.
Ya ufalme wa Mungu na kuponya ugonjwa.
Mpe. Yesu alikuwa anaponya wagonjwa wapi?
ndio.
Yesu alikuwa anaponya wagonjwa wapi?
Yesu alikuwa anaponya wagonjwa sehemu yoyote ile
Hapo hapo.
Ngoja nirudie tena na kuiona.
Rudia tena.
Naye Yesu alikuwa akizunguka katika Galilaya yote, Galilaya, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu.
Mpe. Kwa hiyo Yesu alikuwa anaponya wagonjwa ndani ya nini?
ya sinagogi.
Unalijua? Ni wewe, subiri. Unalijua? Kama ulijui sema.
Mimi nataka kusema hivi.
Kwanza